Highly unusual that it usually goes the other way. State doesn't bring it.
Donald Trump, rais wa 45 wa Marekani, amekuwa rais wa kwanza wa zamani kupatikana na hatia ya uhalifu. Trump alipatikana na hatia ya makosa 34 ya kughushi rekodi za biashara ili kuficha malipo ya pesa kwa nyota wa filamu za ngono. Trump atahukumiwa Julai tarehe 11, siku 4 tu kabla ya chama cha Republican kumchagua rasmi kuwa mgombea wa urais katika mkutano wao wa wanachama. Hata hivyo, Trump amepinga uamuzi huo.
This was a disgrace. This was a rigged trial by a conflicted judge who was corrupt. It's a rigged trial, a disgrace. They wouldn't give us a venue change. We were at 5% or 6% in this district, in this area. This was a rigged, disgraceful trial. The real verdict is going to be November 5th by the people. And they know what happened here, and everybody knows what happened here. You have a Soros-backed DA and the whole thing. We didn't do a thing wrong. I'm a very innocent man.
Athari ya uamuzi huo wa kihistoria bado haijulikani wazi kwa jinsi itavyoathiri uwezo wa Trump kuwania urais. Hata hivyo, kambi ya Biden imetoa taarifa na kuwakumbusha wapiga kura kwamba njia pekee ya kumshinda Trump ni kwenye sanduku la kura, sio chuma cha mahakama. Wakili mwingine muhimu wa timu ya mwanasheria wa Trump, Todd Blanche, vilevile amesema mteja wake hakutendewa haki. Baada ya siku 2 za mashauriano, Donald Trump amekutwa na hatia ya mashtaka yote katika kesi yake ya uhujumu uchumi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.